Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Kauli iliyotolewa na Mheshimiwa Lowassa katika ziara yake ya Ikulu leo, kama kweli ndio hicho alichokizungumza, hicho sio msimamo wetu wa chama. Sisi kama chama tunafanya maamuzi kupitia vikao na tunatoa maazimio ya pamoja badala ya kutafakari na kujadiliana kwa upana wake kuhusu hoja yenyewe. Katika siku za karibuni tumekuwa tuna malalamiko mengi sana dhidi ya rais na serikali yake. Tumeona namna ambavyo rais anaminya demokrasia katika taifa. Tumeona namna ambavyo rais ananyima uhuru wa bunge. Tunaona namna ambavyo rais ananyima hata uhuru wa mahakama. Tunaona namna tume ya uchaguzi na vyombo vya ulinzi na usalama vinavyosaidia kuchafua chaguzi mbalimbali za marudio. Tunaona namna zoezi haramu la kujaribu kuwarubuni viongozi mbalimbali hasa wawakilishi wa wananchi kutoka upinzani linavyofanyika. Tunaona uchumi wa nchi unavyodidimia, waandishi wa habari wanapotezwa, uhuru wa vyombo vya habari unazidi kupotea, uhuru wa watu kutoa mawazo umezidi kudidimia. Katika mazingira hayo ya uchumi kumomonyoka na maisha ya watu kuzidi kuwa magumu, tunashindwa kujua unapata wapi ujasiri wowote ule wa kuweza kusifu serikali ya awamu ya tano ya Rais Magufuli. Kwa hiyo huo sio msimamo wetu wa chama, na kama kuna maelezo zaidi pengine muhusika anaweza akaieleza dunia.
Katika matamshi yake Mheshimiwa Lowassa yanaonekana kugongana na msimamo wa chama chenu kuhusu masuala tofauti na uliyoyasema hivi karibuni wewe mwenyewe kwamba kuna matatizo ya ajira kwa vijana, na leo amesikika akisema kwamba Rais Magufuli ana kazi anayofanya inaelekea katika kutengeneza ajira kwa vijana. Hili unalizungumziaje?
Siko hapa kuanza kubishana na kauli alizotoa Mheshimiwa Lowassa, pengine yeye ana takwimu zake tofauti na ambazo tunazijua, kwa sababu amezungumzia kuongezeka kwa ajira, lakini hakusema kuongezeka kwa ajira ngapi, japo imelinganishwa na kwamba ujenzi wa reli ya kati unaweza kuongeza ajira. Tunaona kuna tatizo kubwa la ajira katika nchi na kuna ongezeko kubwa la vijana wengi ambao hawana ajira. Tunatambua na maliza vijana wengi shule ambao hawapati ajira, lakini vile vile tuna makampuni yanafungwa, biashara zinafungwa, benki zinaendelea kufungwa, na zote hizi ni ajira zinapotea. Sio kila tamko linalotolewa na mwanachama wa au kiongozi wa Chadema mahali popote ni tamko official la chama. Nisikitike tu kwamba sisi tuna kilio kikubwa. Utakumbuka kwamba tunaendelea kumtibu Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye alishambuliwa kwa risasi. Unashindwa kupata ujasiri wowote katika Chadema kweli kiongozi akatoka akamsifia Magufuli wakati tunauguza watu. Msaidizi wangu Ben Saanane amepotea, viongozi wetu wameuawa, wengine wamefungwa, wabunge wanafukuzwa bungeni, kina Esther Bulaya, kina Halima Mdee, kwa mashtaka ambayo ni ya kubambikiza na ambayo hayafuati kanuni za bunge. Sasa mimi kama kiongozi mkuu wa chama nasema hapana, ule sio msimamo wa chama, na kama mnahitaji ufafanuzi wa ziada umtafute mwenyewe waeleze na msinifuate mimi kwa jambo hilo. Naam.
Wimbi la kuhamia chama tawala linaendelea baada ya hii leo Muslim Hassan Ali kuhamia chama tawala cha Mapinduzi CCM. Utashangaa tuseme ikiwa kutazuka hali ya kwamba majina makubwa kama Lowassa, Sumaye au hata kigogo mwingine wa Chadema anahamia CCM, na pamoja na hayo una hofu hiyo pengine?
Kuhama watu kutoka chama kimoja kwenda chama kingine halijawa jambo geni katika siasa za Tanzania. Sisi tunasema kazi ya kujenga upinzani katika taifa letu sio tukio la siku moja, ni mchakato wa muda mrefu. Lazima lipitie vipindi mbalimbali ambapo linafanya mchujo wa asili, natural filtration, ambayo itasababisha watu wachache zaidi wenye dhamira ya dhati kusonga mbele kutafuta uhuru wa kweli na maendeleo ya kweli na haki zote za kidemokrasia katika taifa.